Mume wangu, tulia kwanza. Bado hujaa sawa. Zai atakuja kukusalimia. Yuko wapi Zai? Yupo nyumbani ila atakuja kukusalimia. Nina uhakika yupo njiani anakuja. Zai ndo kasababisha hayo yote. Na bado namuulizia. Inabidi ubadilike. Yule mwanamke hakupendi, atakusababishia matatizo makubwa sana. Umekaa hapo tu unamuulizia. Yaani unatia hasira sana. Tulia mwana Hamisi, unaona kabisa hali ya mume wetu hayuko sawa. Usimjibu hivyo, sio vizuri. Kumtetea mwanaume ni ngumu sana. Ananiuzi. Yaani aliyemsababisha yuko hapa, bado anamuulizia tena kwa mapenzi makubwa. Ina maana sisi sio watu au? Sisi sio watu? Tena mmeshaniuzi, ni bora niondoke zangu rudi zangu nyumbani. Nimeona sio napoteza muda wangu bure hapa. Ndiyo. Nakuja. Ndo natoka hapa. Nimeshajiandaa. Sawa. Nipe dakika 5. Subiri kwanza. Ehe, we Zai. Unaelekea wapi? Mumeo yuko hoi kitandani na aliyesababisha wewe katika hali ile ni wewe. Na hapo umeshajipara na kusikia kabisa unaongea na hiyo simu. Fanya uende hospitalini ukamwangalie mumeo. Anakuulizia huko. Unasemaje wewe? Jamani, mume wangu gani? Mume wetu, mume wangu ana wake watatu na yupo mbioni kuongeza wanne. Mimi Zai ndo nikamfanya kaugue. Anaugua na mambo yake. Tafadhali naomba unipishe. Usiniharibie siku. Sijui unanielewa? Bwana, nipishe nipite mimi. Zai, dawa ule mlogo ule baba wa watu, mpunguzie mwenzangu. Yaani uko hospitali ameamka tu na kuanza kukuulizia wewe. Nenda kamwangalie mwenzio. Sio vizuri hivyo. Wewe, naomba ukome. Dawa gani? Ulinikamata na hizo dawa? Nimekuloga wewe? Na Yesu ukaloge au anakuulizia au tamani mwenzangu. Nipishe huko. Na haraka zangu. Sina muda kujibizana na mtu kama wewe. Sijui unanielewa? Ama kweli kwenye ya maisha mtu usikosee kuoa. Jamani. Oh. Jamani, nimechoka. Yaani jana sijalala kabisa yani. Mke mkubwa, una roho ya peke yako. Yaani mi kwa kweli nilishindwa. Mwanaume ila ana shukrani. Ndo hivyo sasa utafanyaje? Ni mume wetu. Huwezi kumwacha hospitali namna ile. Lazima umhudumie. Kwa kweli aliniuzi sana. Kitendo cha kumuulizia Zai na wakati Zai ndo amemsababisha kwenye hali ile, alinikatisha tamaa kwa kweli. Yaani niliumia sana. Huyu Zai inaonekana hizo dawa zake sio za mchezo. Na nikwambie tu kwa taarifa yako, nimemkuta hapo nje anapiga simu anaondoka zake. Sasa wewe ndio uniambie amekuja hospitali au hospitali ya wapi mwenzangu? Wala hata sijamuona. Ke, makubwa. Huyo bwana ndo atachanganyikiwa asipomwona tena kipenzi chake. Ila nikwambie mke mkubwa, inabidi tumfuatilie Zai kwa makini. Zai anatumia uchawi mwenzangu. Anaonekana anamloga mume wetu. Inabidi tufanye juu chini tumuokoe mume wetu. Unamaanisha nini unaposema hivyo? Namaanisha na sisi tuhangaike, tutafute na si mganga. Wewe unategemea nini? We, mambo hayo mimi siyawezi. Siyawezi kabisa, sijawahi kwenda kwa mganga maisha yangu yote. Na sijawahi kuamini hivyo vitu. Si unanielewa? Kama unahangaika, hangaika peke yako. Mimi usinishirikishe. Umeona? Shauri yako. Utamkosa huyo mume. Na utakavyoanza kuroga wewe ndio utajua waganga. Tena usithubutu kusema hiyo kauli. Maana haya mambo yatabiriki. Mwenzangu, tuachane hizo story. Huyo mume wetu Anaruhusiwa leo. Kwa hiyo mimi nitaenda kumchukua hospitalini, wewe ubaki hapo ufanye maandalizi ya kumpokea. Upike chakula kizuri kwa ajili ya mgonjwa. Si unamjua tena. Du, mimi hata hizo nguvu za kupika sina. Nisiwe muongo. Maanake nilivyoonyesha pale hospitalini kwamba mimi ni wa ziada tu. Zai ndo kila kitu. Usiseme hivyo bwana. Yule ni mgonjwa tu. Labda alitaka tuone wake zake pale wote. Wewe utajuaje? Kwa hiyo pika, muandalie mume wetu na umeolewa hapa. Lakini mke mkubwa Zai humu ndani hata siku moja kupika. Sio kufua, anaagizia mfua nguo aje amfulie mume wake. Sio kuosha vyombo. Hakuna chochote anachokifanya humu ndani, lakini ndo anapendwa. Sisi ambao tunakuwa watumwa humu ndani na kufanya kazi zote. Hivyo ujishtukie tu, bwana, mimi sipiki. Kwa kweli kwa leo mtanisamehe, sina hizo nguvu. Sawa, basi nenda kamchukue mimi nije nipike. Na hilo nalo siliwezi. Wewe utajua utakavyofanya. He, jamani, mume wangu kayataka. Wanawake watatu na bado anashindwa kumhudumia. Haya, ngoja basi inabidi tu nimwagizie chakula nje, nitafanyeje? Fanya hivyo mwenzangu, mimi sina huo moyo. Wow, jamani dadi, karibu nyumbani. Pole na kuugua. Mume wangu mpaka umekonda. Karibu ndani. Jamani nyie, mume wetu karudi.